Basi wakati ule ambao walikuwa wamemtuma mtumishi wa Queen Dowager aende kuweka irizi katika sehemu ile ambako malkia huwa anafanya shughuli zake za kupika, Suria akawa ameenda kwa Queen Dowager kwenda kumuona. Lakini anafika pale anakuta Queen Dowager ameweka sehemu ile kama vile kuna tambiko ambalo lilikuwa linaendelea ama lilikuwa linabidi lianze. Queen Dowager anambia usijali, hichi ni kitu cha kawaida tu, wewe uwe na amani, hata usipate wasiwasi wala nini, wewe tulia tu hapa alafu tuendelee basi na shughuli zingine. Anaambia unajua nini Queen Dowager, nimeamua kumwambia mzee kwamba a withdraw lile jambo la kusema kwamba malkia atolewe kwenye nafasi yake. Queen Dowager anashangaa, kwa nini umeamua sasa kufanya uamuzi kama huo? Anasema nimeona kwamba ni deal naye tu mimi mwenyewe, yani nisichukue watu wengine wa kudeal naye kama vile mtu wa tatu, mimi ni deal naye mimi mwenyewe, kwa sababu kama nikiamua kudeal naye mimi mwenyewe pia naweza nikamwangusha vile vile. Basi wakati hayo ya Suria pamoja na Queen Dowager yanaendelea, mfalme alikuwa ameenda zake kwenye chemba za malkia. Kumbuka malkia amepata na shida, ameanguka na kuna mtu ambaye anaelewa kwamba shida ni nini hasa. Mfalme akiwa kule akawaelekeza watumishi wote pamoja na wale wa malkia waweze kuondoka, alafu yeye atabaki naye mpaka pale ambako siku inayofuata itakapofika. Lakini mtumishi wake yule mkuu anaambia, mtukufu, itafika hatua na yeye sasa utaumwa kama ukizidi kukaa hapa. Ni bora basi na wewe tu kwako uweze kukaa na kulala, afu kesho yake basi ndio tutakuja kuangalia namna ambavyo malkia anaendelea. Anaambia hamna, wewe usijali wala nini, mimi nitakuwepo hapa hapa, nitamcheki mpaka kesho asubuhi. Basi kwa sababu ilikuwa ni amri ya mfalme, wakaamua waondoke. Wote wameondoka, mfalme akawa anaendelea kuhuzunika tu kwa namna ambavyo anahisi kwamba amemtreat vibaya malkia mpaka imefika hatua amekuwa na moyo mgumu. Anasema nilidhani kwamba itafika hatua ambayo mimi nitaweza kuelewa vizuri, lakini inaonekana kama vile bado sijafanya sehemu yangu vizuri kama mtu ambaye ni mume kwako, lakini pia mfalme wa nchi hii. Wakati hayo anaendelea, Byungin bado alikuwa anataka tu ajue kwamba kile kitambaa ambacho alikipata kule kwenye episode ya kwanza kabisa kilikuwa ni cha nani. Sasa wakati anapeleleza peleleza, akaambia bwana, hii ni premium fabric, yani ni fabric ambayo hakuna mtu akada anaweza kaa nayo. Sasa huyu aliyekuwa anamwambia hizo habari alikuwa ni mmoja wa mafundi wa nguo ama washonaji katika ufalme. Na huyo mtu akaniambia kwamba kama ningekuwa nimetengeneza nguo kutokana na fabric ya design hii nisingeweza kuisahau. Kwa nini anatafuta hayo? Kwa sababu ni muda sasa Byungin amekuwa akijaribu kutafuta kwamba ile fabric ni ya nani, lakini inaonekana kama vile hata wale watumishi wa pale katika ufalme wamekuwa wakimchezea mchezo na kusema kwamba wenyewe hawakumbuki lolote kuhusu hiyo fabric. Basi akaamua kutoka hapo na kukamata moja ya wale watumishi ambao ni wa mfalme, akaanza kumuuliza kuhusu hiyo fabric na namna ambavyo maua kwa ajili ya kitambaa hicho yalivyokusanywa na kupeleka mpaka huko ambako nguo ilitengenezwa, kwa sababu huyo ndiye ambaye anahusika na kila kitu ambacho kinamhusu mfalme, kuanzia kula, nguo na vitu vingine vya design hiyo. Lakini anaambia Byungin kwamba unajua ubaya ni kwamba mimi haya maua huko analeta, lakini aliyeyakusanya na kufanyia kazi ni Royal Advisor anaitwa Lord Kim Moon Geon ndo ambaye aliyachukua. Akamwambia basi sawa, kama masuala ya maua alikuwa anachukua huyu jamaa, je, alikuwa na fabric ya design hii? Hey, mtumishi alivyoona asema afi kama naifahamu hivi. Unajua kuna siku moja nilimwona Royal Advisor alikuwa kama vile anachoma kitu. Mimi nikaamua niingie nichungulie, and ilikuwa of course ni kitu kama hicho kwa kweli. Yes, kwa naweza nika confirm kwamba ilikuwa ni fabric ya design hiyo alikuwa anaichoma. Basi Byungin mtu wa kwanza kabisa kumuhisi akawa ni Prince Pyongyong ambaye ni rafiki mkubwa sana wa mfalme. Alipofikiria hivyo tu akawaza, au mfalme anataka katika hii scheme ya kuweza kumuua malkia. Lakini kwa nini mfalme hataki kumuua malkia? Kwani kuna nini ambacho kimejificha? Muda huo mzee alikuwa ameenda kupeleka taarifa kwa Grand Queen Dowager kwamba Suria pamoja na Queen Dowager wamekuwa wakifanya tambiko katika ikulu. Grand Queen Dowager alishangaa sana kwamba wamefanya nini? Katika nini? Hivi wanawake wale wanionaje kwa mfano? Alafu unajua Suria amekuwa anamshuka kama mtu ambaye ana akili sana. Kumbe naye ni mjinga mjinga tu kama Queen Dowager. Sasa basi itabidi hawa wanawake wawili niweze kuwafanya funzo. Sasa wale wanaenda kupeana hizo taarifa, haja mtumishi kutoa taarifa kwamba malkia ameanguka na yupo katika vegetative state. Sasa mzee akaanza kwamba hiyo imetokea jitokeaje mpaka malkia anafika hatua anaanguka. Mtumishi anasema inavyosemekana ni kwamba labda alionja sumu wakati yupo kule kwenye jiko alivyokuwa anaonja onja vyakula. Mzee kabidi atoke mapema sana kwenda kuangalia kwamba malkia ana hali gani. Ile ametoka tu akutana na mwanae Byungin ambaye naye ametoka katika shughuli zake. Anaambia mwanangu, yaani afadhali nimekukuta hapa mida hii. Sasa nasikia kwamba malkia amepata shida, ameshindwa kabisa kupumua katika chemba zake kule. Jamaa anasema, "Hey, kimemtokea nini tena?" Mzee anasema bado hatuna uhakika kwamba shida ni nini hasa, lakini ndo jinsi ilivyo. Sasa naomba wewe uongoze department yako ya justice muende paka kwenye chemba ya malkia muweze kumlinda. Byungin anauliza kwani kuna mtu ambaye alijaribu kumuumiza malkia? Anaambia hapana, sema itabidi hilo jambo tuwasakizie Queen Dowager pamoja na yule Suria. Wao wanaweza kubeba msala huu wa malkia kutokuwa sawa. Basi stop ya kwanza ikabidi iwe kule kwa Queen Dowager kwenye matambiko. Kufika tu pale wakaanza kupachachafya pale. Queen Dowager anauliza mnafanya nini hapa? Grand Queen Dowager akaingia. Anaambia na mimi nikuulize hilo swali.
Unafikiri kwamba utaweza kuondoka tu hivi hivi na kumhama malkia wa ufalme huu? Basi wakaanza kupasechi eneo lile pale lote, tupa mailizi kama yapo, madudu yote matambiko tambiko akayavunja vunja pale. Lakini Queen Dowager akapiga goti kwa Grand Queen Dowager na kulia sana kwamba anasema yeye alikuwa tu anaombea amani ya ufalme. Aliposema hivyo tu wakachukua ile ilizi yake ambayo aliichimba chini ya jiko kule wakamtupia. Grand Queen Dowager anambia hii hapa tumeipata pale ambako huwa malkia anafanya shughuli zake za kupika. Utatuambia nini? Queen Dowager anasema ni kwa kweli mimi sijui chochote kuhusu hilo jambo, yaani sijui chochote kabisa, itakuwa ni ushaman. Grand anamuuliza kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shaman amefanya haya mambo kwa uamuzi wake mwenyewe? Wakamnyoshea pale upanga. Grand Queen Dowager anasema inaonekana miungu yako haikuambia kwamba leo utakufa ndugu yangu. Sasa kwa taarifa yako unakufa leo. Yule shaman alikuwa anatetemeka kweli. Anaambia Grand Queen Dowager, naomba usipee maisha yangu. Kwa kweli mimi nimefanya kulingana na jinsi ambavyo Queen Dowager alikuwa anataka. Mtumishi wa Queen Dowager anambia, we koma wewe, nani kakuelekeza ufanye hivyo? Sisi hatukuelekeza bwana. Akasema basi kama ni hivyo, mimi naomba basi nifanye tambiko la kuvunja tambiko ambalo tumelifanya. Grand Queen Dowager anasema ufanye tambiko la kuvunja tambiko? Hivi unafikiri kama sisi ni watoto hapa eh? Kwanza unabidi katika huu ufalme umtreat mfalme, sio wewe mamiungu yako. Kwa hiyo unatuchukulia kama utani fulani, si ndio? Umeweka maisha ya malkia katika hatari, naona kwamba ni sawa tu. Kisha akamgeukia yule Queen Dowager, anambia afu na wewe, yaani umewezaje kumwamini huyu tapeli tapeli tuweze kufanyia mambo humu katika ufalme? Hivi uko serious kweli? Umeharibu reputation nzima ya ufalme, umemfanya malkia katika hatari, yaani umefanya mambo kibao, utawezaje kulipia makosa yote? Queen Dowager kana bakia tu kumwangalia tu, hana hata cha kusema. Walipotoka hapo basi Biongini pamoja na department yake wote wakaenda kule kwenye chemba ya malkia. Kufika kule kwa Lady Choi, anasema ninyi mnahisi mnafanya nini hapa? Akasukumwa. Kisha akaenda akafungua mlango kule ambako malkia pamoja na mfalme yupo. Anafika mule, mfalme anauliza, ni kwa nini mmekuja na kelele hapa? Yaani why kelele? Yule jamaa anasema, mtukufu, mimi naye ameenda mwescort malkia. Umescort kuelekea wapi sasa? Anaambia siwezi kukujibu hilo swali. Wakaongea pale, wakaishia kubishana tu. Mwisho wa siku mfalme akasema kwamba hivi hii ni type gani ya dharau ambayo mnaniletea? Hivi hamjui kwamba mimi ni mfalme wa nchi na nyinyi mmenitolea mapanga hapa? Yaani hamuelewi kwamba mimi nikiamua tu vichwa vyenu vikatwe vinakatwa mara moja? Anaambia msikia bwana mdogo, huyu sio binamu yako tena, huyu ni malkia wa ufalme na ni mke wa mimi. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kwa sehemu zote mbili. Yaani unasemaje kwamba wewe unachukulia hatua mkononi wakati ufalme ama ofisi ya mfalme haijaamua kwamba hizo hatua zichukuliwe? Msikia kijana, mimi nadhani haya mambo yasiwe mengi. Huyu malkia atachukuliwa hapa, atapelekwa katika nyumba ambayo alilelewa akiwa mtoto na atapelekwa na ulinzi wa mfalme, sio ulinzi wa Department ya Justice. Kwa basi akaagiza kwamba ule msafara wa malkia uweze kuletwa, wamchukue malkia alafu ampeleke huko katika nyumba yao. Basi ule msafara ulipofika pale, wakamtia malkia mule ndani, alafu mfalme akaelekeza kwamba ni lazima wahakikishe kwamba malkia anafika salama kwa nyumbani kwao. Kwa hiyo wakati msafara wa malkia unaenda kule nyumbani kwa malkia, mzee akaamua kwenda kwa Grand Queen Dowager kupeleka ripoti. Kufika kule Grand Queen Dowager anamuuliza, ehe, sasa malkia anaendeleaje? Anaambia sasa hivi yuko sawa, hayuko kwenye hali mbaya sana kama mwanzo, ameshamfanyia matibabu ya mwanzo, lakini inaonekana kama vile anabidi apumzike kwa muda. Kwa hiyo tumeamua kwamba tumpeleke kule ambako alikuwa ameishi zamani, kwa sababu labda ni mazingira ambayo anayafahamu, kwa hiyo atawahi kupona. Grand Queen Dowager akasema sawa, hamna shida, lakini kitu ambacho mimi kinaniwazisha ni kimoja tu. Vipi kama ikafika hatua Suria akawahi kupata mtoto kabla ya malkia? Hivi huoni kama italeta shida hiyo? Mzee anasema usijali, hilo jambo nilikuwa nishaliwaza tangu mwanzo. Kwa hiyo nihakikisha kwamba wale wawili wengine ambao walikuwa ni macandidate wa kuwa malkia, yani katika ile mtanange ule wa kwamba nani atakuwa malkia, nimehakikisha kwamba wale wawili wengine nao hawajaolewa na mtu. Kwa hiyo tutafanya kwa namna fulani hapo, hata kama huyu asipokuwa na uwezo, basi wale waweze kupata ujauzito mapema kabla ya Suria kupata. Kwa namna hiyo tutakuwa tumekaa sawa tu. Kumbuka shida ni kwamba Suria yeye ni kama vile ana team up sana na Queen Dowager, na kama mambo yao yakatiki, na maisha kama anaweza akapindua huu ufalme uliopo sasa hivi ambao malkia wake anatoka katika ukoo wa Kim. Basi asubuhi ilipofika kule ambako malkia alikuwa amepelekwa, akaishia kuamka. Ili anaamka hivi kwa sababu ni chumba ambacho hajakizoea, akaanza kushangaa madhahabu yapo kibao, yani kuanzia vitu vya thamani mpaka mapambo mapambo yamekaa kidhahabu dhahabu. Anasema hey, hapa ni wapi tena? Alafu bado niko jeusioni au? Mbona dhahabu ziko kibao? Utakuwa ufalme wa dhahabu nini? Wakati anawaza tu hayo, mtumishi wake akaingia, akafurahi sana kuona kwamba malkia ameamka. Sasa wakati mtumishi wake amekuja kumlaki pale, wanaongea ongea, anamuuliza lakini kwani shogangu hapa niko wapi? Mbona kama sipaelewi? Anaambia hapa ulipo upo kwa babako, maana tubidi tukutoe kule kwenye ufalme tukulete hapa kwa sababu kuna mabugu za bugu za mengi kule. Anasema mama mama mama. Kwa hiyo hapa kuna mtu mmoja ambaye siwezi kumavoid hata iweje.
Na kweli ilikuwa ni babake. Mara akaja pale baba analia, yani ameoverreact kweli kweli. Alafu kutoka hapo akawa amemuorganizia mambo kibao, mavyakula kama yote, sijui mtu wa mapambo aweze kumremba na vitu vingine kama hivyo, ili tu basi aweze kuwa active kwa siku hiyo. Sasa wakati zile activity zinaendelea pale katika nyumba yao, binti anaanza kushangaa kwamba memory ameanza kuzipata. Akakumbuka kabisa background nzima jinsi ambavyo wao waliishi pamoja na mtumishi wake walivyokuwa watoto. Lakini pia kama kuna kichombo fulani kama zeze hivi ameweza kukipiga, wakati Bongwani yule wa miaka yetu hajui kabisa namna ya kucheza hichi chombo. Anashangaa, mbona kama sielewi? Yaani yule binti hajarudi lakini memory zake zimerudi. Hii imekaaje kaje kitaalamu? Basi wakati wao waendelea kupiga story kwa na kukumbuka mambo ya zamani, mzee alikuwa ameenda kwa Byungin kuongea naye kama mkuu wa department ya justice. Anaambia nimefanya uamuzi wa kumwachia tu Queen Dowager kwamba endelee na maisha yake kama vile tumemsamehe fulani hivi, lakini huu ujinga wote ambao umeufanya tutakuja kuutumia next time huko mbele. Lakini Byungin kwa sababu mtu aliyedhurika ni mwanadada ambaye anampenda, alikuwa hataki kabisa kukubaliana na hiyo fact. Anaambia sasa kama tukimwachia huyu mtu, hujui kwamba Queen Dowager anaweza kuwa anahusika na watu ambao wanajaribu kumuumiza Malkia. Kama tukimwachia hivi, si wataona kama vile sisi ni malele mama tu, mama anaweza akaenda tu kwa namna yoyote ile ambayo anataka, kwa sababu hatutafanya lolote. Mzee anaambia subiri. Mara ya mwisho alisema kwamba alikuwa na attempt suicide yeye mwenyewe. Sasa hivi ni kwa sababu ya afya yake. Una mashine unavyosema kwamba watu wanajaribu kumaliza Malkia. Jamani, ufikiria akasema hivi niseme masuala ya kutaka kuuliwa na panga siku ile usiku. Ah, sema hapana. Akaambia ni vile tu kwamba nawaza yani Malkia tangu amekuja hapa ni kama vile hajasettle, ndio maana napata wasiwasi. Mzee anambia usijali, nakuelewa vizuri tu, lakini acha ikae hivyo hivyo. Kisha akamwaga akaenda kwenye sehemu nyingine kufanya majukumu ya kiserikali, kwa sababu mfalme for the time being ni kama vile hawezi kufunction vizuri kwa yale ambayo ametokea kwa mke wake. Basi wakati mzee anatoka, akaja jamani anaitwa Kim Huani. Aka jamani kabisho tu kapo katika ufalme wako, na kenyewe ni kandugu, yani hakanaga akili vizuri, kwa hiyo ameamua tu akakaeke tu kakaekae tu malifani kazibi. Sasa akakuja pale kuongea na Byungin, akakuta mzee. Ngo akaanza kuzukazuka pale, unajua mzee, sijui kama utakuwepo hapa. Ashikamoo mzee, za wewe unaendeleaje? Nataka niongee na Byungin hapa. Basi mzee akamwambia hamna shida, nyinyi endeleeni kuongea, hata hivyo mimi nilikuwa naondoka. Anaambia Byungin, ndugu yangu, nahisi nimempenda mwanamke ambaye nilikuwa sina mpango wa kumpenda na sitaki kumpenda. Anaambia mwanamke gani tena? Anaambia nimempenda Malkia. Byungin anasema unasemaje wewe mjinga? Kumbuka Byungin naye anampenda Malkia. Anaambia fikiria tu, Malkia anaongozana na yule binti fulani hivi, yule Yunhong. Ehe, huyo huyo. Lakini yule binti kila nikimwona ni kama vile akili yangu yani kila nikimwaza nasinzia. Sasa nafikiri itakuwa ni nini hiyo? Anaambia sasa upo wewe umempenda mtumishi wake sio Malkia. Anaambia hapana bana, mimi ni mtu kutoka kwenye royal family. Kwa nini nipende mtu ambaye ni loko kiasi? Kwa hiyo mimi nitakuwa nimempenda Malkia. Byungin anambia moja jamaa, hebu kuwa na akili sometimes. Hauwezi kufanya ujinga kama yule pale ni malkia wa ufalme huu. Unaweza kumpenda? Jamaa alivyoongea ongea baadaye, watu mwenyewe akajishtuka akasema da, ila kweli mimi nimempenda mtumishi bana, sijampenda malkia. Sasa inawezekanaje? Sasa Suria na yeye alikuwa ni asubuhi hiyo anamsubiri mfalme aweze kuja, lakini akashangaa mtumishi wake ndo amekuja. Anamuuliza kwani mfalme yuko wapi? Anaambia bwana, mfalme alienda kule kwenye nyumba ya malkia kule ambako alikuwa. Anamuuliza sasa kwani ameenda kule? Anasema kwamba inasemekana kule kwamba malkia amesha gain conscience yake na ameamka. Kwa hiyo alikuwa ndo bana ameenda kule kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Malkia naye akaamua aende huko huko. Kumbe kuna kasiri kamoja ambacho wao wawili walikuwa wanakajua, ni kabila walikaongea. Na hivyo ana wasiwasi kwamba malkia anaweza kaitoboa kwa mfalme. Kwa hiyo wazo lake ni kwamba aende aiseme kwa mfalme mapema kabla malkia hajaisema. Kwa hiyo akaagiza msafara wake uweze kwenda chap sana mpaka huko kwa malkia. Malkia mwenyewe alikuwa tu bado anawaza namna ambavyo anaweza akamfanya mkubwa katika huo ufalme aweze kuwa upande wake, ambaye ni nani? Grand Queen Dowager. Honga anambia wewe usijali, ukimzalia tu yani mkapata hapa royal offspring umeshamaliza kazi. Anaambia wewe hapana, nataka nimpe zawadi, zawadi nzuri hivi fulani ya kung'aa. Sio yule bibi ambavyo anapenda ubishoe. Akaambia basi kama ni hivyo mtende kwenye sehemu fulani hivi mzee wako aliweka vitu vya muhimu sana. Kufika kule wakakuta mpaka madhahabu yapo. Kwa hiyo akaamua aanze kuchukua zile dhahabu aende kumpelekea huyo bibi ili basi aweze tu kumpenda. Sasa wakati anaendelea na hiyo shughuli ya kuanza kutafuta vitu vya thamani thamani ili basi aweze kumpelekea huyo bibi, akaja mtumishi pale na kumwambia kwamba mfalme amefika katika eneo hilo. Lakini Hongo akana shangaa, mbona kama malkia ni kama vile hajitikisi kabisa. Akaambia wewe bwana we, mimi nabidi yote yangu nimpeleke kwa Queen Dowager, alafu mfalme nijitenge naye. Kuna maana hata sina shobo naye. Hongo ikabidi ambebe hivyo hivyo kwenda mpaka kule kwa mfalme. Lakini mfalme alikuwa ameleta maua pale, akabasi ameleta ili aweze kumpatia. Sasa kumbuka sasa hivi ni kama vile vihisia pamoja na fikra fikra vya binti vimesharudi. Kwa hiyo mfalme alivyoomba tu yale maua, binti akaanza kusikia vizuri, akaanza kumuona kama ile tanashati fulani vya ambavyo aliona zamani. Sasa mfalme yeye anataka amguse hivi, Anaambia kama ni kama vile uso wako kama hauko sawa hivi na nini. Basi Bongwani akata nikasharudi. Ambia we, niache, niache, niache. Akaanza kujipiga na maua. Wewe malkia, mtoa katika fikra zangu, sitaki kabisa ujinga, sitaki kabisa ujinga. Akaanza kujipiga na maua. Bali anasema hey, mimi sikutegemea kama utapenda kiasi hicho basi ningekuletea mengi. Anataka basi achukue hivi. Malkia anang'ang'ania, anaambia iache, ni ya kwangu. Ni ya kwangu. Mfalme anasema kwani yana kitu gani? Labda ana bluetooth au ana wifi au nini nini? Sasa muda huo mzee alikuwa amelala yule babake na malkia. Hey, anatoka hivi anakuta ni mfalme yuko pale nje. Aigo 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 aigo. Aigo, mfalme za kwako. Akaja pale akamwinamia. Mfalme anambia, hamna shida baba, wewe hata usiname wala nini. Wewe kuwa sawa, tumekuja kumuona malkia. Mzee anasema basi sawa, hamna shida kama nivyo. Sema kama nivyo basi karibuni basi ndani muweze kupata chai na nini, alafu ambao utaweza kuwa sawa. Lakini mfalme alikuwa jambo jingine pia hapo. Huyu mzee ni mmoja kati ya wazee kutoka katika ukoo wa Kim, kama jinsi ambavyo tunaelewa mpaka sasa hivi. Sasa ukoo ulikuwa ni maarufu kwa kupiga bribe, lakini pia kufanya bonge moja za corruption katika ufalme. Kwa hiyo inawezekana huyu mzee naye pia atakuwa ni mmoja kati ya watu. Kwa hiyo amekuja pia kuinvestigate katika nyumba hii kama kuna vielelezo vyovyote vile ambavyo vinaonyesha corruption ama mambo mabaya mabaya ambayo yalifanyika katika ufalme katika miaka hiyo. Kwa ndio maana pia anajaribu kuhakikisha namna zote za kuweza kuwa sawa ama karibu pamoja na hiyo familia. Lakini wakati mzee amemwalika ndani kwa ajili ya chai, binti akasema kwamba anataka arejee katika ufalme maana ana shughuli za kufanya. Mzee anambia, sasa hapana. Yaani haiwezekani mume wako awepo hapa alafu wewe uondoke. Kwa bidi naye aingie ndani akahana namna ya kufanya. Lakini muda huo huo kule ufalmeni pia mzee akana mpatia jamaa yake wa michongo kwamba kuna kitu kimoja hivi ambacho hakitaki kuexist kabisa, kipo sehemu fulani huko, inabidi ukakichukua alafu ukilete hapa. Kisha akampa fedha kiasi kadhaa. Kumbuka huyu jamaa ana matatizo fulani ambayo anamsumbua sumbua, kwa hizo fedha waga zinamsaidia. Kwa hiyo ili mambo yake yaweze kwenda fresh, inabidi afanye side hustles ambazo ni za uchafu za huyu mzee. Basi kule kwa malkia nyumbani kwao, wakaa sasa wameshakaa pale wanapata chai. Mfalme anasema, jamani, yani kwa kweli mzee huyu binti wako ni mtu special sana. Huyu malkia wangu yani ni mtu ambaye nampenda kila kuchapo. Yani ni mtu ambaye nikimuona nikavile nimeona maua mazuri na vitu vingine kama hivyo. Hata anasema hayo, malkia akana jitahidi kujisogeza pembeni. Basi mzee anasema, ni kweli mwanangu, ni kweli. Huko anamsogeza karibu na mume wake. Lakini malkia alikuwa anapata hard time kweli. Yuko very uncomfortable kukaa na mume wake katika sehemu hiyo. Mbona amesema, alafu mazingira ambayo amekulia ni mazuri kweli. Naweza nikapata kuyaonaona basi nione ambako alikuwa, alipolala, alipokula na nini. Mzee anambia, hiyo sio shida. Yaani wewe ni mfalme wa hii nchi, kwa lolote ambao unataka si ni lazima tutakutimizia. Lakini kumbe kichwani mwake alikuwa na mpango mwingine kabisa wa kuhakikisha kwamba anafichua kitu ambacho kipo ama kinawezekana kuwepo katika nyumba hiyo.